Yaliyotikisa bungeni leo.
Haya majibu ambayo serikali mmetoa ni kwamba ndio kesi zilizopo ama idadi ni hii aliyotaja Mheshimiwa Mpina na kiasi cha pesa ni hiki alichotaja Mheshimiwa Mpina?
Bunge la 12 la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni mkutano wa 8 kikao cha 8, kubwa zaidi ikiwa ni uchaguzi wa wabunge wa Bunge la Afrika Mashariki, yaani EALA. Kabla ya kufika huko, tutazame yale yaliyojiri katika kipindi cha maswali na majibu.
Kama yeye hayuko sahihi, ndio swali langu lilikuwa hapo, ili mimi nielekeze vizuri hapa mbele. Lakini kama unasema alichokiuliza kipo, basi mjibuni majibu yake anayoyataka, kwa sababu haya majibu sio ya swali lake.
Mheshimiwa Spika,
Haya, waheshimiwa wabunge, hebu.
Mbunge wa Kisesa Luhaga Mpina anaiuliza serikali kwamba ni kwa nini kesi 1097 za kodi zenye thamani ya shilingi trilioni 360 na dola za Kimarekani milioni 181.4 hazijaamuliwa hadi sasa, swali ambalo linaibua mjadala wa kumfanya spika wa bunge Dr. Tulia Ackson kuingilia kati.
Kwa niaba ya Waziri wa Fedha na Mipango, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Luhaga Joelson Mpina, mbunge wa Kisesa kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, hadi Agosti 2022 kulikuwa na idadi ya mashauri 854 kwenye hatua mbalimbali za usikilizaji yenye kodi inayobishaniwa ya jumla ya shilingi trilioni 4.21 na dola za Marekani milioni 3.48 katika taasisi za rufani za kodi ambazo ni TRAB na TRAT. Hivyo kwa sasa TRAB na TRAT zinaendelea kusikiliza mashauri hayo pamoja na mashauri mapya yanayoendelea kusajiliwa. Aidha, kwa nyakati tofauti idadi ya mashauri ya kodi hupungua au kuongezeka kulingana na kasi ya usikilizaji na usajili. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Luhaga Mpina, swali la nyongeza.
Kwanza Mheshimiwa Spika, nisikitike kwamba swali limeuliza trilioni 360 lakini limejibiwa trilioni 4.21. Hata hivyo, ninayo maswali mawili ya nyongeza. La kwanza, kwa nini serikali iliamua kukubali kupokea shilingi bilioni 700 kutoka katika kesi za malimbikizo ya makampuni ya madini maarufu makinikia badala ya trilioni 360 ambayo ni madai halali katika nchi yetu? Lakini swali la pili, nini kilichowafanya TRA washindwe kukusanya malimbikizo ya kodi yasiyo na kesi ya shilingi trilioni 7.54 na kusababisha ongezeko hili la malimbikizo ya kodi kufikia asilimia 94.6, lakini wakati huo huo uwezo wa TRA wa kukusanya malimbikizo hayo umekuwa ukishuka kila wakati na kufikia asilimia 10 tu, na wakati huo TRA ikijivuna kwamba inaongeza makusanyo ya kodi.
Mheshimiwa Mpina,
Mheshimiwa Spika,
nachotaka kuelewa, swali la Mheshimiwa Mpina linazungumzia kesi 1097. Jibu linazungumzia kesi 854. Na thamani ambayo Mheshimiwa Mpina anazungumzia ni trilioni 360. Serikali inasema ni trilioni 421. Mimi nataka kuelewa ili nitoe mwongozo vizuri wa majibu hapa, namna serikali ijibu. Haya majibu ambayo serikali mmetoa ni kwamba ndio kesi zilizopo ama idadi ni hii aliyotaja Mheshimiwa Mpina na kiasi cha pesa ni hiki alichotaja Mheshimiwa Mpina?
Mheshimiwa Spika, pana tofauti. Ile kesi kubwa aliyoiongelea trilioni 360 ni ya upande wa makinikia. Hii ya mashauri ambayo yanaenda kwenye trilioni 4 ni ya mashauri ya kesi zingine ambazo ziko TRAB na TRAT ambazo ndo serikali inaendelea kuyafanyia kazi moja baada ya nyingine. Kwa hiyo pana mambo ya aina mbili, na lingine limeongezeka lile ya yale yasiyo ya kesi, na lile linakuwa la tatu. Kwa hiyo yameunganishwa pamoja kwenye swali.
Sawa, sasa ili tuende vizuri, kwa sababu swali la Mheshimiwa Mpina lilikuwa mahususi. Linauliza hivi, je, ni kwa nini kesi 1097 Za kodi zenye thamani ya shilingi trilioni 360 na dola za Marekani milioni 181.4 hazijaamuliwa mpaka sasa. Ndio swali lake. Jibu la serikali linazungumzia mashauri 854 na thamani trilioni 4.21. Na pia dola za Kimarekani zinazotajwa hapa ni tofauti na alizoziuliza Mheshimiwa Mpina. Kwa hivyo ni dhahiri, ngoja nitoe fursa. Mimi natoa fursa hili swali likajibiwe yeye Mpina anavyotaka majibu. Yaani mjibuni kwa hizo bilioni na matrilioni aliyoyasema. Kama yeye hayuko sahihi, ndio swali langu lilikuwa hapo, ili mimi nielekeze vizuri hapa mbele. Lakini kama unasema alichokiuliza kipo, basi mjibuni majibu yake anayoyataka, kwa sababu hayo majibu sio ya swali lake.
Mheshimiwa
Haya, Waheshimiwa Bunge, hebu Mheshimiwa Waziri labda sasa atakuwa ameelewa tofauti.
Spika, trilioni 360 haziko kwenye TRAB na TRAT. Ni kitu tofauti kabisa.
Hazipo kwenye nini?
Kwenye TRAB na TRAT.
Ndio nini?
Hazipo kwenye,
Hazipo kwenye nini? Mimi sielewi ndio maana yake nini?
hazipo trilioni 360 hazipo kwenye mashauri haya ya kikodi ya TRAB na TRAT.
Sawa Mheshimiwa Waziri, mimi
Kwa hiyo hayapo kwenye rufaa za kikodi wala hazipo kwenye tribunal ya kikodi. Hii ni jambo mahususi ambalo lilikuwepo kwenye mzozo wa serikali pamoja na Barrick.
sawa.
Kwa hiyo ni kitu tofauti. Lakini kwenye nyongeza ndio ameuliza kuhusu masuala ya kesi sasa hizo ambazo ziko kwenye rufaa pamoja na tribunal ya kesi.
Taarifa Mheshimiwa. Taarifa Mheshimiwa Spika. Sawa Mheshimiwa Waziri, mimi nimekuelewa kwa sababu yeye aliuliza swali tofauti ambalo ndio unalitolea majibu hapo. Sasa hayo majibu yaje yajibiwe kwenye swali lake, kwa sababu ndicho alichouliza. Kama hakipo ajibiwe hakipo, na kama kipo usimletee kingine, kwa sababu sicho alichouliza. Ndio hoja iliyopo. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Waziri, mimi nakuruhusu kakae ili swali kama lilivyoulizwa na mheshimiwa kwenye swali lake la msingi liletwe majibu. Kama ndivyo lilivyo, halipo jibu halipo. Si mnajibu kifupi siku hizi, ndio raha yake. Kama halipo halipo, kama lipo lipo, mjibuni yeye alichouliza, kwa sababu nyinyi mmemjibu kitu tofauti.
Baada ya kipindi hicho ukafika wakati wa uchaguzi wa wabunge wa Afrika Mashariki na ndipo kanuni za bunge zikatenguliwa.
Mujibu wa kanuni ya 160 kanuni ndogo ya kwanza na kanuni ya 164 E, wageni hawaruhusiwi kuingia ndani ya ukumbi wa Bunge, bali hutengewa sehemu maalum ya kukaa. Na kwa kuwa kanuni ya 10 kanuni ndogo ya pili ya nyongeza ya tatu ya kanuni za Bunge inaeleza kuwa wagombea wanaweza kuruhusiwa kuingia ndani ya ukumbi wa Bunge ili kujitambulisha, kujieleza, kuuliza na kujibu maswali pamoja na kuomba kura.
Baada ya hapo wagombea wakapata nafasi ya kuomba kura huku wakijinadi kwa lugha ya Kiingereza.
If given the opportunity, my first priority will be to stand for the national interest, as it is something not to be compromised with. Secondly, I will be in a front line to emphasize that peace and harmony is maintained among the member states. Honorable Speaker, honorable members of Parliament, I humbly ask for your votes. Thank you.
All right, the members of parliament who are the voters have heard you. Now, members of parliament, please. Thank you so much. Thank you so much. Thank you. So I'll give the members an opportunity if they have any questions.
Thank you very much.
There is none? Okay. Thank you so much. You can use 30 seconds to wind up.
Thank you.
Okay.
Haya, katibu ita mwingine.
Right Honorable Speaker, I'd like to request your indulgence just for a few seconds to greet the August House in Kiswahili. And the greeting is to greet the honorable members of this August House. Shikamoni, waheshimiwa wabunge, shikamoni. Mheshimiwa Waziri Mkuu, shikamoo. Thank you very much, Right Honorable Speaker. Having said that, Madam Speaker, I am a member of the East African Legislative Assembly who was very fortunate to be elected.
Is Ado Shaibu Ado. I am humbly standing before you, honorable members, to kindly request for your votes so that I can represent our beloved country, Tanzania, in the East African Legislative Assembly.
Vifijo na nderemo vinaibuka baada ya mbunge Joseph Msukuma kusimama kuuliza swali kwa mgombea kwa lugha ya Kiingereza.
That was the... There is another question from Honorable Joseph Kasheku Msukuma.
Thank you. Thank you, Madam Speaker. Forgive me this chance. Mr. Mnya, I want to ask you one question. Where are you? What did you do? What did you do for last 5 years?
Yeah, I think you have heard his question. Okay, honorable members, please hold on. Mnya, did you hear his question? Did you hear his question? Did you hear his question?
No, madam.
Okay, members of parliament, please come down. Let's hear Honorable Msukuma speaking.
What did you do for last 5 years?
Okay, so, okay, I'll help you. I'll help you. He's asking, what did you do for the past 5 years? That's his question.
Baada ya wagombea kupiga kampeni, ukafika wakati wa kupiga kura. Viroho vya wagombea vikidundadunda, matokeo yakitangazwa.
Ndugu Shogo Richard Mlozi amepata kura 322. Ndugu Zainab Ham Abdu amepata kura 1. Ndugu Queen Juliet Lugembe amepata kura 9 na ndugu Sonia Jumaa Magogo amepata kura 2.
Kisha spika wa bunge Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson akatangaza majina ya washindi hao.
Kwanza ni ndugu Angela Charles Kiziga. Mbunge wa pili. Sasa hii sio kwa idadi ya kura, hawa wanasomwa kwa kadri walivyoandikwa hapa mbele. Ndugu Nadra Juma Mohamed. Watatu ni ndugu huyu ni daktari jamani, Dr. Shogo Richard Mlozi. Wanne ni Dr. Abdullah Hasnu Makame. Watano ni ndugu Machano Ali Machano. Wa sita ni ndugu Mashaka Halfani Ngole. Wa saba ni ndugu Ansar Abubakar Kachwamba. Wa nane ni ndugu James Kinyasi Millya. Wa tisa ni Dr. Ngwaru Jumanne Maghembe.
Wakati huo huo, pia bunge limejadili muswada wa sheria ya marekebisho ya sheria mbalimbali za fedha ya mwaka 2022.
Huu unafanya mabadiliko katika sheria tano za kodi ambazo ni sheria ya ushuru wa bidhaa sura ya 147, sheria ya kodi ya mapato sura ya 332, sheria ya madini sura ya 123, sheria ya ushuru wa mafuta sura ya 220.
Fursa kwa wabunge kuchangia muswada huo.
Sasa huko nyuma tumeona mapendekezo ambayo yamekuja na yako mengine ambayo leo ni kelele kwa wananchi. Mfano, huko nyuma kulikuwa kuna sintofahamu kubwa sana Kwenye kodi ya majengo ambayo ilipendekezwa. Kuna sintofahamu kubwa sana kwenye tozo ya miamala ya simu, miamala ya kibenki na simu ambayo juzi umetoa kauli hapa ya kusema unaziondoa. Lakini kuna tozo za simu. Haya yote yanakuja na leo tunakuja kufanya marekebisho, maanake kuna tatizo mahali.
Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Mwigulu Nchemba anatoa hoja kwa wabunge na kisha kuhitimisha mswada huo kwa wabunge kuunga mkono.
Mheshimiwa Cecilia nimsikia akisema kwamba yasiwe maneno tu, iwe vitendo. Mheshimiwa Spika, moja ya wakati ambapo tuna ishara nyingi sana za vitu vinavyofanyika kuliko maneno, nadhani ni wakati huu.
Ndipo Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson akaliahirisha bunge mpaka kesho Septemba 23 saa 3 asubuhi. Niliyekuletea yaliyotikisa bungeni leo Septemba 22, langu jina Debora Munisi. Tukutane tena hapo kesho muda na wakati kama huu.